Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Shilole, vile vile Romy 3D mume wake na Shilole. Kuna post hapa ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada CARRYMASTORY kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwanadada Shilole akiwa na mume wake kipenzi kwelikweli. Walianza kama masiara lakini mpaka leo hii na wao naona wamedumu kwelikweli. Na huwa katika penzi au ndoa ambayo huwa sioni wakisema kwamba mtaachana mtaachana, basi ni ya Shilole. Mwanzoni of course walikuwa wakisema kwamba hawatafika kokote, kwa sababu Shilole pia ni mtu ambaye ameshazoeleka kuwa anatoa kipigo kwa wanaume zake. Yeye ni mbabe kwelikweli. Na ukiangalia wanaume ambao wanakuwa naye ni wale wanaume ambao anawazidi umri. Unaambiwa hata Uchebe pia alikuwa ni mdogo, kwa hiyo ndio maana hata mambo yalikuja akawa ndivyo sivyo. Lakini kwa Uchebe unaambiwa alipelea. Kwa Uchebe, Uchebe ndio alikuwa anampiga kipigo dada yetu mpaka anapoteana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ndo namna hiyo, ikafikia wakati wakasema kwamba hapana, kwa kweli siwezi kuendelea kuona mwanaume ambaye anapiga sana. Shilole akawa amekataa, wakaachana, ikabidi arudi kwa ex wake wa miaka nenda rudi, enzi za ujana wake. Kipindi hicho anaitwa Zuena na sio Shilole. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hii video bana imeweza kupostiwa na CARRYMASTORY akimuonyesha Shilole pamoja na mume wake. Mahaba ni mazito kweli kweli, ila watu kwenye comments wanasema kwamba Shilole na huyu kijana hawaendani. Yaani huyu kijana yupo pale kwa maslahi, kwa sababu Shilole ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi, ni mwanamke ambaye anajitafuta mwenyewe. Yaani si mtu wa kukaa tu, si mtu wa kukaa kaa. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi kila namna, kila awezavyo aweze kupata pesa. Kwa hiyo maana mwanaume kajiweka pale akatulia kabisa, hataki amwache Shilole kwa sababu kuna baadhi ya vitu atavikoswa. Hebu tuone kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video hiyo kuwa imepostiwa.
Rajabu, hebu mwache mke wako afanye kazi bana, sio kudeka huko. Ndio unamlalia hivyo.
Niache ni enjoy.
Romy, ndio unadeka hivi.
Eh. Eh, niache ni enjoy.
Umejipata?
Mwache mume wangu enjoy.
Bwana bwana.
This is life.
Bwana bwana.
Mwache enjoy. Au unasemaje kipenzi? Maisha ndo haya haya tu mume wangu.
Nakupenda sana.
Najua kuna mtu hebu unanipenda kiasi gani? How do you love me? Tell me baby. Tell me, tell them. How do you love me? Tell them baby.
Nakupenda sana.
Kiasi gani wakija mtu akupe range hapa.
Ah, sikubali. Range ya nini? Wewe ni zaidi ya range.
Are you sure?
Yeah, for real.
Oh, I can't believe it.
Kama kuangalia CARRYMASTORY akaja akasema kwamba Shilole na mume wake mahaba mpaka Shishi Food, jamani mambo ni hatari, ni kwao, yani sehemu yao ya biashara. Kwa hiyo hata wakifanya kila ambacho wanataka kukifanya wao wanafanya tu, kwa sababu hawapangiwi na mtu, ni sehemu yao ya kazi. Halafu hawa ni mke na mme, ndio wamiliki wa mgahawa, kwa hiyo wanafanya kila kitu ambacho wanakitaka. Wasema kwamba yani huyu kijana akilaliwa juu na Shilole lazima utumbo utoke. Kwa maana yake hajawahi kulaliwa juu na Shilole, maana yake jamaa anavyomaanisha hivyo, kwa sababu anamuona ni kijana fulani kembamba. Kwa hiyo anaona kabisa huyu hapa, huyu kijana kama Shilole akisema mlalie kwa juu, basi tutapata taarifa nyingine ambazo sio nzuri, kwamba Romy bana hatupo naye duniani. Wasi kwamba yani kama kamlalia maskini wa Mungu, wasi kwamba du Shilole naye apungue, basi huyo Romy mwenyewe jinsi alivyo kimbaumbau kweli kweli, tutafikiri kikatuni. Yani huyu kijana anapata shida sana kuwa na huyu mwanamke kiukweli, hata sioni kuna raha yoyote mwanamke wako anakuwa mnene namna hii. Wasema sema Shishi hako katoto anakonea sana jamani, hadi huruma, yani hata waendani kabisa na Shishi. Sijui hata wale mawaziri wa bunge ambao anafahamiana nao wakimwangalia na huyu kijana sio wanamchukuliagaje, au ndo huyu kijana mwisho wa siku mke wake anatembea na wanaume wengine, ila yeye anaamua kuvumilia tu. Wasema huyu ndo anajua kula na kipofu sasa, na watu wembamba wanapendaga mafantom.
Hapo usikute huyo Romi ndo anaenjoy kishenzi, yani anaenjoy kweli kweli kumuona akiwa na Shilole, anafurahia mno. Shilole kama mfuniko wa kimnyozi. Nikikumbuka zamani alikuwa ana shepu, yani udada alikuwa ni mzuri, yani kwa kweli sasa hivi ameshaharibikia sana. Yani kama mjusi kapanda gogo. Yani manake Romi ni mjusi, alafu dada yetu Shilole ndo gogo, yani ni mkubwa kweli kweli, mwili mkubwa. Wasi kwamba anapenda vimodo Shishi sana, itakuwa anajua siri ya huko, yani mafanikio yake yote na wanaume wembamba, naona ndo sehemu yake ya maisha. Wasi kwamba CarryMastory na wewe tafutaga wa kwako, sio kila siku wewe kuposti maisha ya watu. Na wewe posti mpenzi wako tumuone hata siku moja, sio wewe tu kila siku kila siku ni Kajala Kajala Kajala. Achana na Kajala, achana na Shishi, achana na watu wote ambao wako kwenye mitandao ya kijamii mastaa, na wewe posti ya kwako mpuzi. Masa kama da, nimeamini kabisa mambo haya ndo yanaenda kuwa ya moto kweli kweli. Mambo kama haya ndo yanaenda kuwa fire. Masa kama mwacheni Shishi jamani, ya enjoy. Yuko na kimodo chake na huyu hapa yuko na mtulinga wake. Manake Romi yupo na mtulinga wake, lakini Shishi yupo na kimodo chake. Kila moja anaenjoy kwa wakati wake. Huyu anasema kwamba hivi dawa za kupunguza hazipo jamani, huyu mwanamke atumie apungue, Shishi apungue jamani. Ka wasema over mtu na mamake, yani walivyo utafikiri ni mtu na mamake kabisa, hata waendani kuwa mke na mume wake. Wasema kwamba mimi nilizani mama na mwanae, kumbe ni mke na mume. Wasema angalau Romi akala chipsi yai kidogo, ameonekana ni mtu alikuwa anahitaji lishe kidogo, maana alikuwa amekondeana kweli kweli. Wasema puto linamhusu dada yetu kama mama na lastiboni wake, lakini kumbe ni mtu na mke wake. Wasema kwamba hamna mahaba, ni njaa tu zamani, vijana zinatusumbua. Yaani huyu kijana njaa ndio inamfanya aendelee kuwa na huyu mwanamke, lakini hawendani kabisa. Wasema awekewe puto jamani huyu mwanamke. Wasema dada Shishi inabidi amtengeneze lishe shemeji yetu, maana amekona kweli kweli. Yaani mwili kama jumba la Zuchu. Huyu atumwite Shishi mama. Mbona kama kamelalia sofa katoto haka. Yaani Shishi kwa kweli unakaonea katoto ka watu. Wasema mbona hapa Shishi ikawa kama tenki la maji. Sema nampendaga huyu dada, mimi ni mpambanaji kweli kweli. Anamchamba alafu anakwambia ninampendaga kweli kweli huyu dada, lakini umeshamrushia kichambo. Wasema kama Shishi jamani, pungua basi kidogo na wewe. Maana sasa unataka kuzidi mzee, apungua dada. Wasema kwamba kweli bana, unene umepitiliza kwa dada yetu jamani, tumwambie apungue basi hata kidogo, maana anakoelekea ni kwenda kupasuka sasa, si kwa kunenepa huko jamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuja kisha kabisa video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na kupata update zetu ambazo daily sisi tunapita nazo. Usisahau ku like na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Chao.